Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Nina swali moja kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa mwaka jana miezi kama hii kulitokea na upungufu mkubwa wa sukari nchini na serikali ya awamu ya tano ilifanya jitihada kubwa sana kukabiliana na hali ile na hatimaye nchi yetu ikapata utulivu mkubwa katika swala zima la sukari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikupongeze wewe, nimpongeze na Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa mlofanya mwaka jana katika swala zima la upungufu wa sukari nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kipindi hiki viwanda vyetu vya ndani vinakamilisha msimu, vingine vinamaliza mwezi wa tatu, vingine vinamaliza mwezi wa pili. Na kwa kuwa vikikamilisha msimu, uzalishaji unaanza tena mwezi wa sita na kuendelea. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hali ilivyo sasa ya sukari nchini ikoje? Na serikali imechukua juhudi gani kuhakikisha kwamba yale yaliyotokea mwaka jana hayatatokea?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sadiki kama ifuatavyo. Kwanza nataka niwahakikishie Watanzania kwamba hakutakuja kutokea upungufu wa sukari kwa sababu viwanda vyetu vya ndani vilishaanza uzalishaji na sasa vinaendelea na uzalishaji. Tunavyo viwanda vitano ambavyo tumevitembelea, tumehakiki utendaji kazi wake na uzalishaji upo, na sukari ambayo inatumika nchini inatokana na uzalishaji huo, na tunaamini kufikia mwishoni mwa msimu ambao mwezi wa tatu mwaka huu tunaweza kuwa tumezalisha na kufikia malengo, kwa sababu kwa taarifa za mwisho mpaka mwishoni mwa Januari uzalishaji kwa malengo waliokuwa wamejiwekea wamefikia asilimia 86. Asilimia iliyobaki inaweza kuzalishwa kwa kipindi kifupi kilichobaki, na kama itajitokeza upungufu kwa sababu ya mahitaji ya sukari, pia kuzuia upandaji wa bei, serikali itakuwa iko tayari kutafuta namna mzuri ya kupata sukari tukishirikiana na viwanda vyenyewe, ikiwa ni mkakati wa kuvilinda viwanda vya ndani vinavyozalisha sukari ili viweze kuongeza uwezo wa uzalishaji wa sukari nchini. Na huo ndio mpango wa serikali.
Mheshimiwa Sadiki, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa majibu hayo. Kwa kuwa viwanda vya ndani vimejipanga na kiwanda cha sukari Mtibwa ambacho kiko katika jimbo la Mvomero na wilaya ya Mvomero kimejipanga vizuri sana. Je, serikali iko tayari kuvisaidia sasa viwanda hivi vya ndani ili viweze kukamilisha lengo la taifa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sadiki kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba wakati wote tumekuwa tukiendesha mazungumzo kati ya viwanda vyote vya ndani ikiwemo vya sukari, namna bora ya kuongeza uzalishaji wa bidhaa zao na bidhaa zenye ubora kwa namna ambayo serikali inaweza na utayari wake ulionao kuvisaidia viwanda hivi kuweza kuzalisha zaidi. Kama ambavyo nimesema kwenye jibu la msingi, serikali imekaa mara nyingi na wazalishaji wa sukari kuona mwenendo wa uendeshaji wa viwanda vyao na uzalishaji wake, kupata changamoto zinazowakabili kwenye uzalishaji, na kwa kuwa serikali imedhamiria kulinda viwanda vya ndani na kusaidia uzalishaji mpana, tunao mpango na tumeandaa pia njia mzuri ya viwanda hivi kupata msaada wa kuendelea kuzalisha, ikiwemo na kupata mitaji kupitia mabenki tulionayo, lakini pia kuhamasisha wakulima wanaolima jirani ili waweze kuzalisha mazao yanayofanana na yale ili kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo serikali itaendelea kuwa pamoja na wazalishaji ili kuweza kuzalisha zaidi zao la sukari.